يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa pili wa takwimi ya Hijria 1445, sawa na tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023 miladia, tukiwa katika khutba yetu ya Ijumaa chini ya maudhui liwe somo kwangu pia kwako, yani liwe somo kwangu pia liwe somo kwako. Somo hili tutakalolichukua leo kwenye khutba ya Ijumaa ni kunyakua kwenye khutba ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwenye ukhalifa wake, kwenye jumla ya khutba zake aliwahi kutoa khutba hii mfupi iliyokusanya mambo mengi sana, ambayo upanuzi wa khutba hii aliitoa Ali ni ya kutukua masaa kabisa, ni ya kutukua wakati mrefu sana wa kufafanua kila neno alilolinena Ali ibn Abi Talib kwenye khutba hii. Sasa ndio nikasema iwe ni funzo kwangu pia iwe ni funzo kwako kwa haya aliyoyasema Ali kwa kiasi cha wasaa wa wakati kwenye kufafanua kidogo kulingamana na khutba ilivyo. Aliwaambia wafuasi, na ni desturi ukitazama katika Al-Khulafa ar-Rashidun, kila aliyetukua utawala wa ukhalifa kwanza alitoa message fulani, na kila message iliyotoka kwa kila khalifa kuanzia Abu Bakar ina uzito kweli kweli. Sasa leo tutashika hii ya Ali kwa sababu sikufanya silsila kusema kwanza kasema ya Abu Bakar kisha hata kisha kisema ya Abu Bakar kisema ya Uthman, lakini tustafidi leo kwa haya ya Ali. Aliwaambia watu hivi, ihfadhu anni khamsa, hifadhini kutoka kwangu mambo matano, hifadhini matano. Na bila shaka hakuyahusisha haya matano katika meseji yake isipokuwa kwa umuhimu wake wa haya mambo aliyoyaona yeye, na naweza mimi nisione huo umuhimu, kapewa umuhimu na aliona, akaeleza ihfadhu anni khamsa. Kisha akasema kwanza, falau shadadtum ilaiha almataya, lao hao mambo matano mutayafungia safari ya kipando chenye kasi. Almataya, kipando chenye kasi. Walivyotafsiri watu wa makais ya lugha ya Kiarabu ni kwamba mnyama yoyote mwenye kasi ya mbio Kuletewa taabiri ya hii, falau shadadtum ilaiha almataya, lau hao mambo matano mutayafungia misafara ya kipando cha kasi, hatta tundhuha, mpaka mukawasumbua wale wanyama au vile vipando, lam tadhfaru bimithliha, hamwezi kufuzu kwa mfano wa mambo hayo. Kusema hivyo ni kwa kuwa haya mambo matano yana umuhimu sana, mpaka ukiyafuatia kwa kasi cha mnyama, awe ngamia ama awe farasi, na mukawasumbua kwenye kuyafuatia hayo, basi ni kwa kuwa lam tafuzu bimithliha, lam tadhfaru bimithliha, hamutafaulu kwa mfano wa mambo matano. La kwanza, ala la yarjuwanna ahadukum illa rabbahu, asimtarajie mmoja wenu isipokuwa antarajie Mola wake, tena Mola wake mlezi. Matarajio yako yawe matarajio kumtarajia Mola wako, kwa sababu atakuhakikishia matarajio yako kwa wewe kuhakikisha matarajio uyatakayo kwako. Intabi. La kwanza, asitarajie mmoja wenu isipokuwa mtarajie Mola wake mlezi, ili upate matarajio yako kwa Mola wako mlezi uliyomtarajia, yahakikishe yale matarajio. Kaifa tuhaqiqu rajaaka au kaifa tuhaqiqu amalaka, utayahakikisha vipi matarajio yako? Iqra qawla Allahi ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake mlezi, basi na afanye amali nzuri. Kwa hivyo tahqiqul amal, tahqiqur raja bil amali salih, kuhakikisha matarajio kwa wewe kutenda amali nzuri. Na ni kuhakikisha matarajio gani? Haya matarajio hasa ni matarajio gani? Ni matarajio ya kukutana kwako na Mola wako. Je, unayo matarajio ya kukutana na Mola wako? Ikiwa unayo matarajio ya kukutana na Mola wako, haqiq rajaaka, hakikisha matarajio yako. Wa tahqiqu raja au tahqiqu al-amal yakunu bil amali salih, huwa kwa amali njema. Moja, usimtarajie mtu, mtarajie Mungu wa mtu. Usitarajie watu, mtarajie Mola wa watu. Moja, shika. Wala yakhafanna illa dhanbahu, na mtu asiogope isipokuwa ogope dhambi zake. Je, naogopa dhambi zangu? Je, waogopa dhambi zako? Bali linsanu ala nafsihi basira. Sasa wewe mwenyewe ndio mwenye mizani yako. Wewe mizani huwezi kunipima mimi kwa mizani yako, wala mimi siwezi kukupima wewe kwa mizani yangu. Jipime mwenyewe kwa mizani yako, kwa sababu wewe ni mjuzi wa kujijua mwenyewe kuliko mimi kukujua wewe. Na mimi niache nijipime kwa mizani yangu, kwa sababu najijua kuliko wewe unavyojijua. Na namna utakavyonipima utakosa, na namna nitakavyokupima utakosa. Jipime mwenyewe, nijipime mwenyewe, na Mungu ajua usawa wa vipimo vyetu. Tayib, ogopa dhambi zako. Asiogope mmoja wenu isipokuwa aogope dhambi zake. Suali, mbona ambiwa asiogope mmoja wenu isipokuwa aogope dhambi zake? Kwenye la pili alilosema Ali, Kwa sababu dhambi zako ndizo zitakazokutesa. Sasa ukiambiwa ogopa dhambi zako, kwa kuwa hizo dhambi ndizo sababu ya kukufanya uteseke. Ndipo kaambiwa pale Mtume alipomtembelea yule kibarobaro, si mageni kwenu, huzungumzwa na maduati kila ikija munasaba wa maneno kama haya. Mtume alipoambia kaifa tajiduka, wajipata uko vipi? Na kule kibarobaro kilikuwa katika sakaratul maut, akasema mimi hivi sasa naogopa dhambi zangu, wa arju rahmata rabbi. Unaona, naogopa dhambi zangu na natarajia rehma za Mola wangu. Mtume akamwambia hayapambani mawili hayo kwenye moyo wa mtu kwenye kipindi kama hiki ulivyo wewe katika sakaratul maut, na ukawa unatarajia Mola wako na ogopa dhambi zako, isipokuwa Mungu atakupa unachokitarajia, rehema zake, atakupa amani na unachokuwa na hofu nacho. Dhambi. Tayib, asiogope mmoja isipokuwa dhambi zake. Tuogopa dhambi sisi? Hatuogopi madhambi, na hatutaki kuyaorodhesha madhambi. Madhambi mengi sana, bali madhambi hivi sasa yamekuwa kuchangazwa. Watu changaza madhambi, au sivyo? Je, kutangaza madhambi ni watu kuwaona barabarani kudhiribifu, mineno sampuli sampuli, wanawake sampuli sampuli, migaso ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, nkujihirisha maasi. Hii ni dalili ya kwamba kwa watu hawaogopi madhambi, tena madhambi yale ambao ni kabairu dhunub. Nasalullah salam. Wala yakhafanna illa dhanbahu. Tatu, wala yastahi ahadukum idha lam ya'lam an yata'allam, asione haya mmoja wenu asilolijua kujifundisha. Hakuna joto, hujui sema sijui, utatefuta ajuae akujuze. Wa hakadha kana salaful umma, alilmu thalathun kitabun natiqun wasunnatu madhiya wala adri. Elimu tatu ni Qur'ani ikitemka, sunna ikipita kwenye jambo la tatu la adri. Hata huyu huyu Ali nimemnukuu pahala pengine asema la yastahyi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lamu, asione haya mwanadamu kwa asilolijua kusema silijui. Lakini hata sisi au baadhi yetu katika maduati au katika masheikh, huja ukaona haya kwa usilolijua, sema hapa kisema sijui itakuwaje, na umma hapa hunisikiza, kwa hivyo twende. Linalokuja hurushwa hurushwa. Hii ni dini, na dini mtu haifuati kwa kuibahatisha. Tayib. Wa idha suila amma la ya'lamu, na akiulizwa asilolijua, mtu akiulizwa asilolijua, an yaqula la a'lam, aseme silijui. Hakuna pahala utaanguka wala utatoka jeraha pahala kwamba kitu hukijui useme sikijui. Sema sikijui, utakijua. Na ndivyo alikuwa salaful umma, kitu hakijui husema sikijui. Bali angalia Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, si alikuwa akizungumza kwa ufunuo wa Mungu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini jambo ambalo lilikuwa hakuna ufunuo kutoka kwa Mungu, Mtume alikuwa hajasiri kusema wala hajasiri kujibu, na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sisi anayezungumza kwa wahi, wahi haujasema jambo, ilikuwa haleti fatwa mpaka uje wahi. Wa misdaqu dhalika ma jaa fi surati al-Mujadala, hi qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Ukienda kuangalia sababu nuzuli hadhihi al-aya, utakuta ni kuulizwa mtume na muhusika wa tokeo, hakuna ufunuo, hakulijibisha tokeo, sema la, hakuna taarifa yoyote ya kutoka mbinguni.
Taarifa ilipokuja ashafunukiwa, ni hivyo, akamuita akampa fatwa, na zikaja ahkamu chungu mzima kwa zinazofungamana na dhihar, adhihar, mtu kumwambia mkewe mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Ilikuwa kadhia ni hiyo. Ukifungua vitabu vya tafsiri utakuta alipoulizwa Mtume SAW sallam alijibisha moja kwa moja, abadan. Waulizwa usilolijua, Ali asema sema silijui, kwa sababu ukiuliza utajibishwa na pengine mambo yanayofungamana na dini. Tayib, ala kisha akasema wa innal khamisata as-sabr, la tano subira, la tano subira, la tano kuwa na subra, na subra kama yatakiwa, na ndivyo ilivyo. Na ilikuweko watu walokuwa na mifano ya kusubiri. Wakati tulionao subra yataka iwe ni ya kiwango cha juu kweli kweli, kwa sababu matokeo ya akhiru zaman tulionao kuna mengine hushinda hata wakati uliopita. Kwa hivyo subra wakati tulionao yatakiwa iwe ni ya hali ya juu, na kwenye mkondo wa hii subra kwa wakati tulionao, mtu taka awe na kuufunga moyo kwa hali ya juu, ni mkondo nitakaotoka nao katika muhadhara wa leo. Muhadhara wa leo tutapata wasaa wa ufafanuzi wakati huu. Mbona subra iwe ni ya juu kweli kweli? Kwa sababu mambo tulionao si madogo tena bila kuhesabika. Mimi nina hakika mkao wote huu tuliokusanyika katika Masjidu Ummil Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, kwenye msikiti huu wa Bibi Aisha radhiyallahu anha, nina hakika ummata Muhammadi huu wote ukosokuwa na tatizo kweli. Kwenye mengi yuko ambaye hana tatizo nyumbani kwake na bibi yake. Msinijibu, lakini kila mtu ajijibie mwenyewe. Lakini hakuna atakayenyosha mkono anaambia hapana, mimi radhiyatan mardhia. Hebu nyosha, kisha baada ya swala nije niketi nayo nikwambie, hebu nipa nami zile mbinu nami shekhe, hivi nitoe khutba, kirudi kwangu na mimi iwe bahari zulia chandiko tu. Upo? Hakuna. Na kila mmoja unalonshinda mwenzake katika matatizo ya kinyumba. Misiba hii wataka kusubiri, kutaka kusubiri. Wake wetu bila kusubiri hakuna makao sisi kukaa na wake zetu. Na wake bila kusubiri hawana wakati wa kukaza na waume zao. Waume wanatenge, wake wanatahanani. Misiba si misiba, yataka subira ya hali ya juu. Bila subira mambo haribika. Nitafafanua vizuri wakati wa magharibi kwa sababu nina wakati mzuri sana. Hakuna asogusika. Hii ni mitihani ya msibu kila mtu. Angalia Ali akaliunganisha la tano kusubiri. Kwa nini? Sma. Fa inna sabra min al-iman, subira katika imani. Hata mwasikia wanavyoni wetu wakitukua maneno ya hukama wanasema imani ni nusu mbili. Ulama wetu wanasema imani ni nusu mbili, al-imanu nisfani, nisfu shukri wa nisfu sabri. Imani ni nusu mbili, nusu ya kwanza nikushukuru, nusu ya pili nikusubiri. Ukiwa na kushukuru, ukiwa na kusubiri, umechengekewa, umepata saada katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hili Mtume alilizungumza kwa kulistaajabia, kama kwamba huu mu'min akiwa ni mu'min ajijua ni mu'min, na Mungu ni mjuzi zaidi kumjua mu'min. Wallahi nkuwa hivi kuwa vipi? Pale Mtume aliposema ajaban ajaban limuminin, ajabu kwa huu mu'min, inna amrahu kullahu khair, Mambo yake yote ni kheri, mambo ya muumini yote ni kheri. Lakini takofahamu ya kwamba Mtume asema ajaba limumini inna amrahu kullahu khair. Hapa ametajwa mu'min, shati ujue mu'min nani mpaka mambo yake yote yawe ni kheri. Sisi hapa bila kujihesabu, kwa imani chache tulizo nazo, wewe unazo hisabu ya kuwa mambo yako yote ni kheri kwa kuwa ni mu'min? Hakuna hisabu hiyo. Wewe kwa tunavyofahamu, kheri kwako ni kheri na shari kwako ni shari. Sisi tukubaliana hivyo katika safari ya maisha yetu. Ukatoka Ijumaa hivi sasa, mara ukapata barabarani ni hiyo misiba, wakati mtu akakutotora kwa maneno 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 maneno, mara akakuwasha ngumi ya kimataifa, haanda kutoka Ijumaa ukapigwa ngumi ya kisasa. Ukaenda nyumbani utaambia bibi yangu, alhamdulillah rabbil alamin, Allah nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru. Unani mke wangu, mkuli wangu, mbona ushukuru Mungu hii? Umekuja na ndizi tu leo ama. Nashukuru Mungu. Mmepigwa bonge la ngumi. Ala. Hivyo utasema hivyo. Mkolo utapigwa ngumi useme asante sana. Nashukuru. Au utasema bibi yangu leo mmekuja na kheri, mmepata kheri kweli kweli. Kheri gani? Pambana na jamaa mmoja amenipiga ngumi, ndio hii damu ionao ni hiyo ngumi. Mmepata kheri kweli kweli. Usemi hivyo, ngumi shari kwa si kheri. Lakini ikiwa umetoka na kibahasha, utasema bibi yangu leo mmepata kheri kweli kweli. Kheri gani? Unaeleza lugha inayozungumzwa na jamaa zetu kule, sema leo mmepata rizqul ghafla. Rizqul ghafla ni ipi? Mmepata jamaa tu ametia mkono mfukoni, akitoa ametoa bahasha. Basi sikuitazama mimi, nilikwenda kuitazama choni isionekane, kaenda kufungia mlango choni, kaangalia kaangalia moja tu ni 10,000. Hiyo ndio kheri. Lakini ni hivyo. Lakini angalia fiqhi hapa ya Qur'ani, mimi naona shari kilipata huwa shari kwangu na kheri kilipata huwa ni kheri, kwa sababu tunajua kheri ni nini, ni shari ni nini. Lakini angalia kwa upande wa hii hadithi, shuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kwa kuwa wewe una vita shari. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mahallu istidlal, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mungu ndiye anajua, nyinyi hamjui. Ina maana gani? Ina maana wewe waweza kuona hili shari, lakini si shari, ni kheri. Na ukoona ni kheri, lakini si kheri, ni shari. Mungu ndiye anayejua kheri yako na shari yako. Lakini hapa kwa ufafanuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa tumaini na matarajio kwa kusema ajabu kwa muumini mambo yake yote ni kheri. Bila shaka kila mmoja atakujua vipi. In asabathu sarra, afikwapo na mambo ya furaha mazuri, shakara, hushukuru, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwako. Wa in asabahu dharra wa asabathu dharra, akifikiwa na dhara, sabara fakana khairan, ikawa ni khairi kwako. Akifikiwa na ya kumfurahisha, hushukuru, kushukuru ni khairi. Ya kumuudhi husubiri, kusubiri. Sasa ikawa jambo la mu'min, mambo ya mu'min yote kwake ni khairi, lakini yataka mu'min ya kuweza kushukuru kwa neema, na yataka mu'min ya kuweza kuhimili kwa maafa. Lakini Mungu katika Qur'an anasema, ama mwanadamu anakumuonja yeye Mola wake mlezi, akaneemesha na kumkirimu na kumkundulia mambo, kusema Mungu amenikirimu, tafurahi hapo kwa kupata. Lakini wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mungu anapomuonja akamfinya tu katika mapato yake, katika riziki yake, Fayaqulu rabbi ahanani. Umeona hapa Mungu hutuonyesha furaha za mwanadamu kwa kupacha, kukosa mwanadamu huwa. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih. Mwanadamu humwabudu Mungu kwa shaka shaka, afikwapo na kheri hutulia na kafurahi, afikwapo na shari hugeuza uso wake hugeuka. Angalia Mwenyezi Mungu amwambia mtu kama huyu ambaye furaha yake kwa kupacha tu, kukosa kwake ni wacho. Kuna watu wakikosa shekhe hawatoleki salamu, tambona usubuhi tu ameenda akapiga vishindo huu, akirudi ule mwendo wake tu utamuona huu mwendo wa kukosa, na utamuona sasa ndo lile pengine ukisema salamu alaykum, tuate bwana, tuate bwana ndio jibu la salamu alaykum. Unani bwana, angalia lako bwana, uchukera tu bwana, nimetoka kuanzia alfajiri hakukungia chochote. Sasa mimi sikukiingiza, mbona nitakuniponda mimi? Nini ina maana mtu furahi kwa kupata tu, na ndivyo tulivyo, illa man rahimahu rabbuh, isipokuwa kwa alorehemiwa na Mola wake. Mungu asema khasira dunya wal akhirah, mtu huyu amekhasirika duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusranul mubin. Nimewambia ni maneno mapana ya Ali. Asema fa inna sabra min al-imani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, subira kutokamana na imani kwa daraja ya kitwa kutokamana na mwili. Mwili wa mwanadamu kitwa chake, asokitwa hakuna cha mwili, alaysa kadhalik? Na hata kufana kwa mwanadamu juu ya kuwa amefana yeye nzima, kitwa ndichokomesha. Huna kitwa hapa, kukaja watu hawa wa uchawi uchawi tu wa sihiri sihiri hizi, umuone mtu hana kitwa na kitwa chake saha amekufanyia sihiri ya macho yako uone ambacho sicho ndicho. Angie mtu hivi sasa hana kitwa hapa, tukipeleka kitwa akangia na wapili hana kitu, tukiangalia mlango huu wameingia wawili hawana vitu. Mar imimba kwanza tauka taruka ni upaje mlango mbele, kwa sababu mtu ana kitwa uketika hapo hakuketiki, lakini kitwa ndiko kufana kwa mwanadamu. Tayib, subira kutokamana na imani kwa daraja ya kitwa kwenye mwili. Man la sabra lahu la imana lahu, asusubira hana imani, kwa sababu al-imanu nisfani, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Kwa hivyo man la sabra lahu la imana lahu wa man la ra'sa lahu la jasada lahu, na asokuwa na kitwa ho hana mwili. Wala khaira fi qira'atin, hakuna khairi katika kisomo illa bitadabburin, isipokuwa kwa kuzingatia. Twasoma hatuzingatii, ndipo udhia ukawa mwingi katika maisha yetu. Lakini ikiwa kisomo na mazingatio, uchesi ni wa kazi gani? Vurugu ni la kazi gani? Zingatia wasemwa nini, zingatia kumehukumiwa nini, zingatia ni hukumu gani, zingatia Mungu ataka nini. Kungekuwa kuna udhia, udhia ni kwa kuwa hatuna mazingatio, ni kusoma tu. Takupa mfano, nilipiga mfano hapa na leo napiga tena. Ni kitabu gani katika vitabu vya mbinguni vilivyoshuka kifaacho kuzingatiwa tena chenye mazingatio, kuongoka mtu tena kitabu chenye uongofu, kufanikiwa mtu tena kwenye kitabu chenye mafanikio? Ni kitabu gani? Qur'ani tukufu. Mbona wengi hawana mafanikio na wamekishika kitabu cha mafanikio? Mbona wengi si waongofu na wamekishika kitabu cha kuongoka? Au vipi? Mbona walokishika kitabu hiki kwa mafanikio walifanikiwa kwa uchache wao? Mbona walokishika kitabu hiki kwa kutaka uongofu, mbona hidaya walipata? Mbona sisi wengi twataka mafanikio hakuna?
Isipokuwa kwa wachache. Mbona ni wengi twataka uongofu hakuna? Ni kwa kuwa la tadabburan bikitabillahi azza wa jalla, hakuna mazingatio kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wallahi samahani, si wakusudia nyinyi mahafidhi wetu, Mungu awajaze khairi, lakini kam min hufadhi kitabillah, kam min hufadhi kitabillah la yatadabbaruna bikitabillah alladhina ya'malunahu aksa ma fi kitabillahi azza wa jalla. Mahafidhi na washuhudia na ushuhudi wanavaa vitu hapa, mahafidhi wanavaa mikufu hapa, mahafidhi wanakata viganjo kama njiwa, na mtu akiingia katika kibla hutaki atoke kwa sauti nzuri. Hivi Qur'ani sauti nzuri tu? Jumla ya Qur'ani ni mtu kuwa na sauti nzuri, lakini jumla ya Qur'ani yataka uwe na mazingatio kweli kweli. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wa astati'u an ufassira hadhihi al-aya bihadha at-tafsir. Idha kana al-Qur'anu dhikra faqawluhu alladhina yadhkuruna Allah yadhkuruna bitahlili wat-tasbihi wat-takbir wa ghayriha min al-adhkar al-ma'thura 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wa yadhkuruna rabbahu bitilawati kitabillahi azza wa jalla tilawatan tayyibatan mubarakatan wa tadabburan. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, intabi, wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, thumma madha yaqulun? Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mtu ikiwa ameshika Qur'ani anaisoma, lakini wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, yeye husoma na yeye ni brigedia wa uzinifu. Nimekupa cheo hiko na wanajeshi wanisamehe, manake cheo cha mwisho hiko. Sasa mmempa huu brigedia, ni mchezo, lakini wasaa sabila, na akawa hulia. Ewe hulia si kitu. Kuna mtu kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu hulia kwa mahaba pia. Alisadali akawa mahaba mfilisi, hampi pumzi, hawezi kupumua, akalia. Na ukimwambia mbona hulia rafiki yangu, Allah, subhanallah, hakuna mtu wa Mungu kama huyu. Subhanallah, tuwate ya Mungu makubwa. Ya Mungu makubwa kwa kuwa hompenda hukumpacha nena kweli. Lakini kuna mangapi hulia? Malakun karimun fi madhhari, shaytanur rajimu fi makhbari. Mnyenyekevu, lakini ukimwona vituko anavyovifanya, Allahul musta'an. Tusendeni sana. Wala khaira fi qira'atin illa bitadabburin, hakuna khairi ya kusoma isipokuwa kwa kuzingatia. Wala fi ibadatin illa bitafakkurin, wala hakuna khairi katika ibada isipokuwa kwa kufikiri pia. Waifikiri ibada yako wewe, nimemwabudu Mungu kisawa kwenye kuswali kwangu, nimeswali insha Allahu taala raka zote nne za dhuhuri nimeziswali raka nne, haikupita hata moja. Kwa sababu Mtume asema huandikiwa thawabu za swala ya mtu kwa kiasi anavyoishi akilini. Je, mimi nzungumzaji na nyinyi tunaposwali hapa, swala twazitia akilini? Nkana aleni aliyosema hapa, ama twaswali tuna madeni chungu mzima. Ukirukuu ukipeleka jito, huyo ananidai hurukuu na mimi, kutaswalika? Kuna tafaruki hapo, kuna tafakuri hapo. Ama ukitoa salamu utaitoa salamu ya kimataifa, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, take off. Wala fi hulmin illa biilmin, wala katika upole na utaratibu isipokuwa kwa elimu. Ni mambo yatakayofafanuzi sana, lakini tuwashikeni ni matano haya katika risala ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Biidhnillahi lkarim, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kwenye muhadhara wetu wa magharibi, ahamiyatu tamassuki biddin, ahamiyatu tamassuki biddin, umuhimu sana wa mtu kushikamana na dini. Hapo pana nukta ya mwenye kushika dini kwa wakati tulionao, kama mfano wa kushika kaa la moto, lataka subira, halitaki subira. Utapata ufafanuzi wake akipenda Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salat.